Unapomwambia aache, atasema huyu bwana ananibania, huyu bwana atakafaidi mwenyewe katika uchawi huu. Unasema mtu aache uongo wakati wewe mwenyewe unadanganya. Wewe mwenyewe ndio kiongozi wa kudanganya. Sema huyu jamaa anataka tudanganyike tu na yeye tu, sisi tusidanganye. Unasema mtu aache uzinzi wakati wewe mwenyewe hapo hapo ndio umetoka kuzini. Hapo unasema bwana acha uzinzi. Kweli? Itakuwa si kweli kabisa. Cha kwanza kabisa nitakao ukae mbali navyo hivyo vitu. Kaa mbali na matendo ambayo ni ya giza. Kaa mbali na matendo ambayo sio ya nuru, ni ya ubatilifu. Ukishajitenga mbali nayo ndio utapata ujasiri wa kusema acha hiki, acha wizi, acha uchawi, kwa sababu wewe mwenyewe unafanya yale yaliyo mema. Na unaposema acha, atakuuliza je, niache hivi nifanye nini? Basi utamwelekeza katika matendo yaliyo ya nuru, ambayo ni wema, ambayo ni haki, ambayo ni kweli pia, kwa sababu wewe ndio unayeenda katika humo. Unaposema mtu aache uongo, basi umwelekeze acha uongo, nenda katika kweli ambapo mimi naenenda nayo. Unaposema mtu aache uzinzi, unasema acha uzinzi na utende wema, utembee katika nuru ambayo siku zote matendo ya nuru ni mazuri daima. Unaposema aache kitu fulani ambacho ni kibaya, ambacho ni dhambi au ni udhalimu mbele ya Mungu, ambacho kinamuudhi Mungu, basi mfundishe aenende vile unavyofanya wewe, ambapo ni mambo unayoyafanya yanampendeza Mungu. Bwana Yesu sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Lakini yote yaliyokemewa hudhihirishwa na nuru, maana kila kilichodhihirika ni nuru. Bwana Yesu sana. Umeona kitu ambacho ni kibaya, umemwona mtu anaenenda katika ubaya, pindi utakapomkemea na kuacha, basi umemkemea na kumfanya awe ni nuru, basi kitu hicho kimedhihirika. Basi huyo mtu atafanya kuwa ni nuru, kwa sababu umemkemea katika uovu ambao alikuwa anaenenda. Sasa ataenda katika nuru ambapo itamfanya aenende afanye yale yaliyo ya nuru. Bwana sana. Anasema kila kilichodhihirika ni nuru, kilichokemewa hudhihirishwa na nuru, na kilichodhihirishwa ni nuru. Kama umekemea uovu, asiendelee kufanya huo uovu. Umekemea asifanye mambo maovu ambayo ni mabaya, ni chukizo mbele za Mungu, naye akakusikia, ujue basi lile agizo ambalo umelipeleka kwake na kumkemea usifanye hiki, kimedhihirishwa sasa. Kusema Bwana alikuwa anafanya hivi, sasa hafanyi, anakuwa naye ni nuru, naye ataanza kwenda katika matendo yaliyo ya nuru. Sasa itakuwa ni ajabu sana kama utayakemea wewe mwenyewe ndio utajitumbukiza humo. Je, utaupeleka wapi ulimwengu? Utapeleka wapi hawa watu? Watu watapata uponyaji ambao wao walitegemea kupata kwako, lakini wewe ndio unaenda katika upotofu wao. Mungu atusaidie sana katika kuyafanya haya ili tuweze kufanya yaliyo mema, ili hata tunapoenda kukemea watu na kuwaonya na kuwafanya wabadilishe njia zao ambazo ni mbaya mbele za Mungu, waweze kujifunza kitu kutoka kwetu, hatimaye waweze kumfuata Mungu na kukubaliana na maisha ya wokovu. Bwana Yesu sana. Naomba niweze kumalizia kwa maagizo yaliyo mema, yatupasa kutenda yaliyo mema. Tuangalie Mtume Petro, waraka wa kwanza wa Petro 2:11, 12 hadi 12. Namalizia. Bwana Yesu sana. Kwambia ni nini ambacho tunapaswa kutenda. Anasema tunapoenenda katika wema, hata tunapoenda, tunajua kabisa unapoenda kumuonya mtu au kumkemea mtu lazima aweze kusema neno juu yako. Labda anaweza kusema mbona unasema tufanye wakati anafanya hivi, lakini anapoendelea na kukutazama wewe ukiwa unafanya yaliyo mema, hakika atamtukuza Bwana siku atakayomjia Bwana kwenye maisha yake. Anasema hakika Mungu yupo katika mtu huyu na anachokiongea ni kweli. Bwana sana. Unachokiongea lazima kiwe ni kweli. Unapoyafanya yaliyo mema, unamwambia mtu aenende katika njia hiyo, na wewe ndio unayenenda, hakika hata kama atakuzushia uongo, Hata kama atakuhukumu katika ambao atakusingizia kwa jambo lolote, lakini siku itadhihirika kwa sababu umefanya yaliyo mema, na yale ambao wanakusingizia kusema umefanya hiki, itadhihirika siku hiyo kusema hakufanya hiki, bali alienenda katika njia ya Mungu ambayo Mungu alipasa aenende. Bwana Yesu.